Na zaidi msizarau hii siku ambayo mbingu inajua. Msizarau hii siku ambayo mbingu inajua. Wakati ya consecration, nitafanya consecration ya ba pasteur parce que niko na responsabilité ya kuombea ba pasteur na kukaribisha ba pasteur kama vile kiongozi wa communauté. Nitakapofika kwa muda wa kuombea ba evangeliste, nitaifanya pamoja na bachungaji, sababu ni kazi ya baraza benye walikamata hii muda ya kubachunguza na kuona ya kwamba huduma ziko ndani mwenyu ambazo wameandaa kuwapatia siku ya leo. Na kunivua communauté tunakuwa na moyo wa shukrani sana. Kila wakati mnapiga ngoma, mnaimba, mnaomba, hayo hampoteze muda, mbingu wako naandika. Mimi niko free ya chaka tu. Nilianza maombi yangu ya kwanza ni hapa Mwaikam. Mafungo yangu ya kwanza ni hapa Mwaikam. Na leo niko mtumishi mdogo, mbatumishi wako mdunia. Ni kwa sababu nilianzia hapa. Ndio maana tusijidharau. Hata kama leo tunaweza ona kwamba biendeke, lakini Mungu mbinguni anajua kama kuna siku hii kazi atailipa.
Yesu tondimela aza na makasi ya kobikisa maladi oyo mokili ekoki kobikisa te. Avec Jésus, tout va bien, ne panique pas, zala calme. Eh.
Hizi mandoa zenye watu wanasema haziwezekani, Mungu analetaka amani. Amen. Haleluya. Hakuna kama mwamba, hakuna kama Yesu anayeleta amani, hakuna kama yeye, hakuna kama mwamba, hakuna kama Yesu anayeleta faraja, hakuna
Nitalijenga kanisa langu. Anayekuwa mwanzilishi wa kanisa ni Yesu Kristo. Amen. Samahani, mimi nimekataa jina visionnaire. Haleluya. Yesu amenipa tu kaneema ka kuanza kanisa za El-shaddai ambazo yeye mwenyewe Kristo alianza, na nilipoitia kumeza, sio tena mie ndio visionnaire, hapana, inakuwa Yesu na sisi sote ni wafanyakazi pamoja na Bwana.
Oh yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio kwa maana tunaitwa wamisionnaire, hapana wa visionnaire. Haleluya! Saidia. Yema ngai nakokufa boye te ngai. Niambilie tu jirani yako, mwambie kaa Lodebari. Haleluya. Miziki shuka chini kidogo tafadhali. Uniambilie mweko pembeni yako, bakia Lodebari. Haleluya.
Amen.
Unajua Mefiboseth alikuwa ajue tena kwamba atatembelea, alikuwa alishatupiliwa, lakini avantage ya Mefiboseth alikuwa Lodebari. Haleluya.
Amen.
Adresse yake ilikuwa inajulikana. Kuwa na adresse. Haleluya.
Amen.
Usikubali mtu akutoshe mahali ambapo Mungu amependa ukuwe. Mungu anafanyaka vyenye anapenda, gisi anataka na saa yenye anataka. Mahali ulipo Mungu ndio alipenda kuwe pale. Haleluya. Jua kufurahia Lodebari yako. Haleluya. Kanisa unapo ndio mahali ambapo Mungu anakusabiri. Najua Wakristo wengi wanatangatanga kwa sababu hawana revelation ya Lodebari. Mungu anaweza kuwa na kuangalia mu El-shaddai, kumbusha kwa mu la bouche de Jésus. Haleluya. Usikubali mtu anakutosha mahali ambapo Mungu anakusabilia. Amen. Bwana amenituma kwa ajili yako. Kabla sijaanza fundisha, nilitaka tu kuambia kwamba Mungu ni Mungu wa Lodebari.
Ile ni kweli baba.
Amen.
Mungu anaangaliaka kanisa la mahali sana.
Oh yes.
Hakuna kanisa mwili wa Kristu bila kanisa la mahali.
Oh yes.
Waimbaji, oshie tu wa makanisa yote, hapana. Haleluya.
Amen.
Bakiwaita mwende muimbe, mulombe kwanza autorisation kwa wachungaji.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na mchungaji akikwambia usitoke, bakia.
Ile ni neno baba.
Unajua wanaweza kupatia 20,000 shile juu upige muziki, banakuwa haijali siku ambazo umefanya Betsaida. Haleluya. Haijali siku ambazo umefanya, hata kama umefanya miaka 38, kuna siku ambayo Yesu atakuja, atakuuliza unataka upone. Haleluya. Yesu anajuaka kila mtu kwenye iko. Acha kuangalia angalia masolution, aseme sina wangu wa kunitupa ndani ya kisima. Hapana, Yesu yuko nakuuliza kama uko na wako. Unajua kuna watu wengine wametia tumaini lao ndani ya watu. Unaweza tia tumaini lako ndani ya komanda wa chaka tu, utakuwa unafaa venta mchaka tu, pesa zitapotea, utalia.
Oh yes.
Lakini ukitia tumaini lako ndani ya Yesu, unasema yote ninayo nitaitoa kwa ajili ya Yesu,
Oh yes.
Yesu atakupatia reinstallation.
Yes.
Amen.
Amen.
Sie wengine ndio wenye Yesu alilokotaka mumatope, mahali ambapo tumezarauliwa na kukataliwa. Amen.
Amen.
Mahali ambapo wandugu wametuacha, lakini Kristo akatukumbuka, akatukokota mumatope, Akatusafisha, akatuponda ponda, akatufanya jinsi tuko leo.
Oh yes. Oh yes.
Kuna historia ambayo nitakupatia kiana mmoja ambaye aliingia kampi ya Chaka tu mu 2004. Ndio kiana alilala hapa Sweswe Mukibashi. Kisha kulala Sweswe, ule kiana akamia Buliti na alikuwa analala ndani ya nyumba ambayo ilikuwa na bashe yulu. Ule kiana amesema kwamba kuna siku ambayo mvua ikinyesha inabidi wabanie bashe ngambo na ngambo ili kwamba bashe ziruke. Ule kiana akapata avantage moya, akakutana na Yesu hapa Chaka tu. Haleluya. Alipokutana na Yesu, ndio maana wachungaji wenyewe mko hapa, msichoke na kutumikia Mungu hapa Chaka. Kuna vijana ambao walikutana na Yesu mwa hii kampi,
Oh yes.
na leo wako na mahubiri hapa mbele yenu. Ule kiana ni mie, amen.
Oh yes.
Nilitoka Kongo, niko Katoliki, wazazi wangu wanajua. Lakini niliingia Chaka tu mu 2004 hapa Sweswe na nikaanza safari ya wokovu hapa. Maombi yangu ya kwanza ya siku moja bila kula na kunywa ni hapa Chaka tu.
Oh yes.
Shendo wa refugee ya kwanza watoka Kampala banakuya mkampi ya Chaka tu. Nilifanya miaka 12, lakini kuna siku Yesu alinifuata akaniambia, Mundeke, unataka upone?
Yes.
Sikuambia Yesu sina wangu wa kunitupa, nikamwambia Yesu, ninajua kwamba unaweza, nitakubana, sitakuacha. Na Yesu akanisaidia, leo ninakuwa Amerika leo.
Oh yes.
Amen.
Oh yes. Oh yes.
Kama Mungu alinisaidia mie, angali pia anaweza kusaidia.
Oh yes.
Ambia Mungu pembeni yako, le panier circule encore.
Le panier circule encore.
Haleluya. Umwambie mie sitakufiaka Chaka mie.
Sitakufiaka Chaka mimi.
Hapana.
Hapana.
Kaburi yangu haiko Chaka.
Kaburi yangu haiko Chaka.
Kama kaburi yako haiko Chaka, simama tu ushindi
Oh yes.
Oh yes, yes.
katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe utakufiaka Chaka.
Oh yes.
Ni sharti siku moja foto kwa Facebook, waambie watu Yesu amenikuta Betsaida. Amen.
Amen.
Inawezekana pamoja na Yesu.
Oh yes.
Yesu ameniambia nikwambia kwamba inawezekana. Kwenye akili yako naishia ndio kwenye Yesu anaanziaka yeye. Hata wanasema kwamba vimeisha, wewe usiogope. Useme kama mimi siyapandaka Entebbe abiaishi.
Hey.
Mudemi Luta tuletea habari wakati ambapo mimi narajia kwenda Canada, wakatuletea habari wakasema kwamba vya refugee vinaisha. Sasa wakaniletea habari nikamwambia kama mimi siyapandaka Entebbe abiaishaka. Haleluya. Kuitwa ndani ya huduma. Ninashukuru viongozi wa kanisa la El Shaddai kwa kunipatia muda kusimama hapa mbele yenu siku ya leo. Ninashukuru Gift Worship Team, Mungu awabariki. Tunasoma pamoja. Katika kanisa la Antiokia kulikuwa manabii na walimu, Barnaba na Simeoni aliyeitwa Nigeri, na Lusio na Kurene na Mayeni aliyekuwa ndugu ya kunyonya ya Herodi mfalme, na Saulo. Nao walipokuwa wakitumikia Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, muniwekee Barnaba na Saulo kwa kazi ile ambayo niliwaitia. Amen.
Amen.
Tuko katika dunia ambao watumishi wa Mungu hawana tena thamani. Kwa maana shetani alijua ya kwamba kusudi watoto wa Mungu wapate baraka, inabidi tu wajue kuwapokea watumishi wa Mungu. Ndio kwa maana shetani akaleta upofu wa kiroho ili kwamba tuanze ona watumishi wa Mungu kama vile watu wa kawaida. Acha nikwambie kitu moja. Haisemi ya kwamba kwa sababu unaongeaka na pastere ndio amekuwa mwenzako. Haleluya. Haiko kwa sababu unatembeaka pamoja na pastere ndio anakuwa mwenzako. Fanya angalisho na maneno ambayo inatoka ndani ya kinywa ya mtumishi wa Mungu. Ndio maana Yesu katika Mathayo sura 10 mstari wa 10 akasema, kila atakayewapokea nyie amenipokea mie. Sasa kila atakayepokea nabii kama vile nabii amepata pia recompense prophétique. Nimeelewa kitu moja maisha yangu ya kwamba Bwana ameniita ni kwa sababu nilianza wapokea watumishi wake. Muna maneno yenyewe naweza badilisha maisha yako. Acha nikwambie, kilio ya Anna haikumupatia Samuel. Lakini maneno ya Eli ilileta Samuel. Eli akamwambia, kisha kumtukana, akamwambia umelewa. Ana akasema sijakunywa bado. Wakristo waliomwambia leo anakimbia mkanisa ile ile siku. Umwambie tu mama ukienda mkite matinala akwambia bishako vya kukazana.
Mapema kabisa.
Basi mimi nataka kuelishia kanisa huko, naenda mkanisa sio ya mtu. Huko naenda mkanisa kwa sababu unatafuta Mungu wako ndani. Lakini kwa sababu Eli alisema tu na Mungu akufanyie sawa sawa na haja ya moyo wako. Pale pale mbinguni kasema, mtumishi wangu amesema ni sheti mtumiki. Mungu akaangalia niko na besoin pia sacrificateur. Pale pale Samuel akaingia mtumbu. Ndio kwa maana nitazungumza na watumishi leo ambao wameitwa kwa ajili ya kuombewa. Labda na wewe kesho utakuwa mtumishi, hii mafunzo inaweza ikakusaidia. Na kuulizo kubwa ninayo, tunaweza fanya nini ili kwamba huduma zetu ziwe na nguvu? Haleluya. Tunaweza fanya nini ili kwamba huduma zetu ziwe na impact? Kwa maana Mungu akutuite ili kwamba tubakie wa kawaida. Hata hapa Chaka tu unaweza fanya impact. Aseme kila plant ambayo Baba yangu wa mbinguni hakupanda ni sharti ifanye nini? Iondoke. Kuna aina tatu ya kuitwa ndani ya huduma. Na aina ya kwanza, kuna wito ambayo mtu yeye pekee ndio alijiita. Wewe peke unajiita mhuduma. Unaangalia kwamba niko na $10,000 inaonyesha nyumba yangu. Kuanzia leo najiita jina ya prophète des nations. Nafungula kanisa 50,000 personnes. Batu watakuwa, lakini ile kanisa itakushinda kubeba. Kwa sababu wewe mwenyewe umejiita ndani ya huduma, Mungu akukuita. Bwana tusaidie sana. Kuna historia ambayo inatuambia katika Matendo ya Mitume sura 7 mstari wa 23 hadi mstari wa 29. Kuna muda ya kusoma maandiko kwa sababu tuko na kazi mingi ya kufanya. Utakapofika nyumbani soma. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume sura 7 23 hadi 29. Inatupatia historia ya Musa. Musa katika nyumba ya Farao akazani ya kwamba anaweza shida yeye peke mhuduma. Na siku moja Musa iko natoka nje akakutana Mumisri anaua Mwisraeli. Akashita peke mhuduma. Akakamata Misri akafanya mambo ambayo alifanya. Biblia inasema kwamba Mwisraeli akaviona akanyamaza. Siku ya pili Musa anakuja tena, anakutana Waisraeli wawili wako wanagombana. Anamwambia, mbona mko wa ndugu yeye mko mnagombana? Bakamwambia, nani alikufanya ukuwe jije juu yetu? Unataka tufanye tulifaka mu Misri. Pale pale, kwa sababu Musa alijiita yeye peke mhuduma, ikabidi Musa akimbie panda karanta. Ukijiita wewe peke mhuduma utakimbia. Ya mfalme ambao anaitwa Jeroboamu. Sasa Jeroboamu akafurahi. Mpaka enda chezea kwa madhabahu. Akaanza kuingia mu watu. Anasema kuanzia leo, frère shimama tafadhali. Unakuwa kuhani. Haleluya. Jeroboamu akaanza ita watu. Biblia inasema kwamba hakugusa mfamia la Lawi. Kwa maana Mwisraeli hawezi kuwa kuhani na kutoka ndani ya familia ya Lawi. Hapana. Lakini Jeroboamu alianza kamata kamata tu watu. Msomaji mmoja nisomee katika 1 Rois chapitre 13 verset 33.
Mtu anaweza itwa leo na anafanya vya ajabu kushinda wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu ambao wanafanya hivi, rudia nyuma. Nilifika kama watu ambayo ninapata message ya kwanza kanisa El Shaddai mu 2009. Mimi naona baraza namwambia mniruhusu niende nianze kanisa El Shaddai. Acha niwaambie kitu moja. Usiendake anza kanisa bila ruhusa ya mahali ambapo ulikuwa unaombewa. Utapata shida kule mbele.
Wewe.
Nikamwambia mniruhusu, akaniambia hapana, tumekuona. Sisi tuko watu wa CEPAC au ya wao ustahili anza huduma. Sababu anaangalia na macho ya kibinadamu, lakini Mungu anaangalia na macho na anaangalia roho. Bakaniambia ustahili, sasa naambia sistahili kuanzia 2009 nikabakia tu mwele kanisa na nikakuwa mwaminifu mpaka James kote moja. Mpaka mwatu ambapo wakaanza kuona nyima madhabahu bila sababu. Sababu wanajua kama mimi niko nataka anza kanisa. Nafanya wimbo anaingia kwa kanisa, hata kuniambia sema amen hakuna. Na sichelewake, na kila kwa mwingine na na 20 personnes. Lakini hata kusema amen hakuna. Basi ongea mbaraza, kwa sababu kuna shetani anaweza ingia mbatumishi hapa, banaanza piga vita, kumbe kuna pigana ndio vita za shetani bila kujua. Bwana tusaidie. Nikavumilia miaka 3. Siku moja tena nikamwambia, akanipatia madhabahu nikahubiri, kisha kuhubiri nikawafuata nikamwambia ile sauti imesema tena ndani mwangu. Akaniambia leo umeruhusiwa kwenda. Haleluya.
Amen.
Na ndio nikaenda anza El Shaddai.
Oh yes.
Na ndio kwa maana El Shaddai haikufa kwa sababu gani? Tumeanza ndani ya misingi ya kimungu na ruhusa ya baraza ya Horebu.
Oh yes.
Na wakatuombea pia maombi yulu. Wakasema mwende muanze na Mungu akuwe pamoja na nyinyi. Kwanza Wakristo leo watu wake leo. Ndio maana wabariki wake. Wengine wanasema tuko wakimbizi. Hapana. Nyinyi mko wakimbizi ya bien. Acha niwaambie kweli, niko missionnaire, nitatoka kisha hapa mtaka mnipige majiwe. Nyi wote mnapokeaga 18,000 shile kumwezi kichwa moja.
Ilishashuka.
19,000 shile. Nyi wote.
Ishashuka.
Ilishashuka tena.
Ishakuwa ngapi?
13 000.
13,000. Tutia hata 10,000. Est-ce que Mungu ana haki ya 1000 shile mwele 10,000? Kanisa iko na 200 personnes. Iko na pana moja ya 10. Acha nikwambie, kama uko mwaminifu kwa madogo, Mungu atakupatia $1000. Mungu atakupatia $1000. Anza kuwa mwaminifu ku 10,000. Sasa ninakutumia 13,000, tosha mo 1300. Beba mkazo sema moja kumi yangu na muiombee. Bwana tusaidie. Sasa ndugu wanatumia franga yuko Ulaya, tosha moja kumi. Kwa maana uko na stahili na mwenyewe amekutumia, ametuma kwa jasho. Kwa maana kupata $10 Ulaya iko rahisi. Mimi natoka Ulaya mimi najua. So mtumishi kama alishiita mwenyewe, akili yake inakuwa tu matoleo. Ngapi ziliingia? Mbona feri ya Lara tusema kwa matangazo? Lakini kwa sababu Samuel aliitwa na Mungu, Mungu alifanya publicité ya ministeri yake pekee. Asema na Israeli yote kuanzia Dani hata Beersheba ni plus ya 17 mile, 17 kilomètres carrés. Wakajua kama Samuel amekuwa nabii katika Israeli. Inabidi uwe na des relations. Relation ya kwanza ambayo utaita baba na relation ya pili ambayo utaita rafiki. Katika huduma ni sharti kuwe na baba wa huduma. Kuna wengi ambao wamepata bahati, wale wale wa baba yao ya kiroho ambao waliwazala katika roho ndio pia wanawazala katika huduma. Baba anaweza kuwa yule alikuzala katika wokovu, ulikuwa ujue mambo ya Mungu akakuhubiria, kisha ukamjua Mungu, ule ni baba. Wala anaweza kuwa ni yule ambaye alikuzaa katika huduma, kama vile leo hauko pastor frere, lakini kisha dakika kidogo utaanza kuitwa pastor, nimekuzala katika huduma. Kuwa na baba ambaye anakuongoza katika roho wala katika huduma yako.
Kunakuwa fonction sita ya baba wa kiroho ama baba wa huduma. Fonction yake ya kwanza, anaomba kwa ajili ya watoto ambao amezaa. Yaani kazi yake kubwa ni kuwaombea kila siku kwa Mungu, ili kwamba Mungu awainue, Mungu awatendee mema, Mungu awafanye wakuwe vichwa pana mikia. Baba wa kiroho hawezi kupiga vita, hapana. Baba wa huduma hawezi kupiga vita, kwa maana lengo lake ni kukuona umeendelea mbele na umefanya mambo makubwa. Fonction yake ya pili, wako na autorite juu ya maisha yetu. Nina wazazi wa kiroho, nina bishop wa Nyinda, kuna siku ambayo atakayewatembelea hapa, hata kumpigia simu nashindwa kwa sababu ninamheshimu, na akiniita mimi natetemeka kwa sababu ni baba amenizala katika huduma. Kama leo nimeitwa pastor kwa sababu alitia mikono yake juu yangu. Hakunizala kiroho, hapana. Nikutana nishaka kuwa evangeliste, niko kiongozi wa vijana, naombaka, nafanyaka mambo ya Mungu, lakini akanizala katika huduma, na kwa sababu kupitia yeye ninaitwa pastor, ninamheshimu sana kwa maana ni baba na iko na autorite ya kunikemea. Ananiambia we uko naenda katika njia ambayo sio nzuri, na mimi nasema ndio baba, ninasikia. Haleluya. Hakuna aibu kama vile mtoto anagombana na baba yake, mwenye kutiliaga mikono, unafanya vita naye unaleta laana maisha yako bila kujua. Amen. Na mimi kuna mtu kwa ananisikia siku ya leo. Kwa maana ukienda mbali ndani ya huduma, baba anakuambia hapana, rudia. Akiona unaanza kuwa mvitu ambavyo vya kuigaiga, atakwambia hapana, Mungu hakuita mwa ile vitu. Mungu alikuita ndio mwa hivi. Kwa maana ni baba. Baba ni yule ambaye watu ambao wako pembeni yako wanaweza ona vibaya mwe, wanaenda mwambia tumeona mtoto wako katika mambo ya mubaya, na nakuya kuona na kwambia mtoto wangu uko mbaya. Hana uwezo wa kuona vile ulifanya, hapana. Akisikia tu mambo juu yako, la première chose ni kutafuta wewe, kwa maana kuna responsabilité ya kukushauri kama vile mtoto wake. Bwana tusaidie. Hata mke wako ambaye ni bibi yako, kwa sababu ule ni babako na namreconnaître kama vile baba, wakati ya shida ya huduma yako anaweza enda muona. Kuna watumishi wengi ambao shetani anawakula zamu, waliingia katika mafilmu ya pornography. Mtumishi lakini mtelefoni yake mnala mafilme za mubaya, kwa maana hakuna mwanajuaka huduma ya Bwana sawa vile bibi. Ndio maana mimi sipendaki kanisa ambao wanazarauaka wa mama pastere. Haleluya. Hata kama wako na ruka ruka hapo wanachezea Mungu, kama vile bibi ya Pastor Magoti na Pastor James wako wanachezea Mungu hapa, hayombe muwadharau. Kwa maana wale ndio wanajua nguvu na udhaifu ya wachungaji yenu. Nyie mnawaonaka wachungaji, lakini bo wanawaonaka gisi wako. So kuna wakati yenye mama anaweza enda ona baba wa kiroho, anamwambia mateso ambayo wanapitia ndani ya huduma ambao anaweza kusaidia, kwa maana ni baba wa kiroho na hakuna barieri ya kwenda kumuona kwa ajili ya mambo ambayo yanahusu maisha yako ya kiroho. Ni watu ambao tunasikia, tunawaheshimu. Yaani kisha kumuomba na kumwabudu Mungu mu maisha yetu ya kiroho, tunasikia pia wa baba wa kiroho wakisema jambo na linakuwa na nguvu ndani ya maisha yetu. Nakumbuka kuna wakati ambao baba yangu wa kiroho aliangalia Kampala, nikahubiri nikadhani nahubiri na nguvu sana. Niliposhuka akaniambia, inabidi upande sana. Maneno uko naongea haina uzito ya kimungu. Tafuta Mungu tena sana. Kanisa lote lilipiga makofi. Kwa maana kuna wakati ambao wanaweza piga makofi kumbe hawakusikia hata kitu. Ndio wanakufurahia sisi tunasemaka, uko unawachekesha. Wanapiga makofi kumbe hakuna kitu walisikia. Baba akaniambia, hakuna vilubiri leo. Tafuta tena Mungu sana. Na nikamsikia nikakuwa faida kwangu. Ndani ya huduma kusudi kuwe na nguvu, Kukuwa na relation ya bababa, ile mtu na relation ya marafiki. Na hii ni jambo ambalo watu wengi wameshindwa kuelewa. Mungu hawezi kutuma ndani ya huduma bila kusogeza marafiki pembeni yako ambao wiko na autorite ya kukuambia vitu ambavyo watu wengine wataweza shindwa pia kuambia. Daudi alipata ile shida. Wakati mmoja Absalom anasimama gombane na baba yake, hakuna vita ambayo vile kutoka mnyumba yako. Daudi iko na iko kufalme, kumi mtoto ashamfanyizia kuu, ashaenda fanya fanya maafere mpaka mlivonye popularite yote kwa juu ya Absalom. Wakati David alianza kuangalia angalia mbele, akakutana kumi, nikibakia tu tena hapa dakika mbili mimi nakufa. Akapata bahati, alikuwa na rafiki mzuri Yoabu. Yoabu akamwambia David, hapana, usicheze na mtoto wa Absalom, tukimbie. Bakakimbia Absalom. Na wakati ambapo Absalom alikufa, 2 Samuel chapitre 19 verset 1 mpaka 8, David sasa alipata habari za kifo ya mtoto wake. David akaanza lia. Israeli inatoka kuvita kwa furahi, tunashinda adui wetu Absalom. Lakini kifalme David ako kinalia ndio mnyumba, mtoto wangu Absalom, Mungu angenibeba hata mie fasi yako. Batu wakasikia zile habari, bakarudia na boga, benye walitoka ku victoire, bakarudia kuna kufichika fichika manyumba. Sababu mfalme aliagire kipumbafu. Lakini kwa sababu mfalme alikuwa na rafiki mzuri Yoabu, Yoabu akamfuata mnyumba akamwambia, "Vie, hivi uko unafanya ni ujinga. Hawezi kuwa unakamata maadui yako ndio unawafanya kuwa marafiki na marafiki unawafanya kuwa maadui. Kama leo ushimame leo na kuonyesha furaha mbele ya Israeli, utapoteza popularity yako yote Mwisraeli." Kwa sababu alikuwa rafiki mzuri ndani ya utumishi ya Daudi. Biblia inaniambia kwamba Daudi akapata neema kurekipere tena royauté yake. Yeye alitafuta iperdre juu ya kosa kidogo. Ndani ya huduma tuko na lazima ya watu warafiki benye watatuambia vitu ambavyo vinatuluma kuroho, lakini vinatusaidia. Ni kategoria ya watu ambao publiquement wanaweza kudefend hata kugombana juu yetu, lakini face à face wanakuambia, "Eh bwana, ulifanya makosa." Haleluya. Ndio maana katika Mithali sura 27 mstari wa 6 inasema hivi, aseme vidonda rafiki anavyotia ni vya uaminifu. Haleluya. Ase les blessures d'un ami prouvent sa fidélité. Vijana, nyie wenyewe myaoa, msiooe tu mbaya. Angalisho la kuoa. Watu wengi wana malaana, lakini wakati ya kuoa baenda oa pia bibi niko na malaana. Nilikuwa nasoma Biblia nikakutana kwamba Abrahamu alikuwa na laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abrahamu alitoka ndani ya familia ya baba yake ni mlozi. Kisha akaoa Sara dada yake. Laana siri laana. Kupata mtoto akakuwa nini? Problem. Kwa bahati ya Mungu akapata Isaka. Isaka naye akaenda oa naye wapi? Kwa mjomba wake. Mjomba wake naye alikuwa ni mchawi. Amsomake Biblia. Mchawi. Kusudi Rebeka azale ilikuwa ni mateso. Mpaka kwa bahati mbaya akapata vita ndani ya mtumbo yake. Ndio mzazi wa kwanza Biblia mwenyewe vita ilianzia mtumbo. Mpaka Mungu akamwambia nimeona taifa mbili ndani ya tumbo yako. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Joseph tu na Yakobo naye la même chose. Naye kwenda wao nenda wao tena naye ubalozi. Kwanza na wao mlozi, hakuna kitu mbaya yule mhuduma wewe mlozi. Kuna wengine wa mama ni walozi. Kama waloge hawana sorcellerie consciente, wako na sorcellerie inconsciente. Kwa maana kuna uchawi wengine mtu anajua kama anafanya uchawi, na kuna uchawi wengine roho mbaya.
Mama pastor akiona tu pastor tu na fie kwa anaongea roho ya mluma. Hana confiance na bwana yake. So kusudi wako kuna impact. Mungu akupatie bibi mweko sawa vile Mama Lorette. Haleluya. Ambaye atasimama pamoja na wewe ndani ya huduma. Mungu akupatie bibi kama vile bibi ya Pastor Nyo. Amen. Atasimama pamoja na wewe. Mama Pastor James na wengine wa mama pastor wenyewe wako hapa. Wamesimama pamoja na bwana yao. Ndio kwa maana hapa kwa El Shaddai hatuwezi ombea mtu huduma kubwa bila bibi pembeni yake. Unakubali utatembea chini ya utaratibu ya kanisa ya El Shaddai?
Ndio, nimekubali papa.
Unakubali ya kwamba kama Mungu anakuambia utoke mwa El Shaddai utalomba kwa viongozi?
Sisikie vizuri papa.
Kama Mungu leo anakupatia maono ya mpya, anakuambia utoke mwa El Shaddai, utalomba kwanza ruhusa kwa uongozi mbele utoke ndani ya El Shaddai?
Napasha nitembee sana utaratibu, nishuke chini ya miguu ya viongozi, niombe ruhusa kwa wazee kama kabisa ni kweli ni Mungu amesema.
Amen. Wazee, tuchangie mikono pamoja, tuombee mafuta. Tutie mikono pamoja. Tumeitakasa katika jina la Yesu. Yawe na nguvu. Mungu aliyenitosha katika dunia na ukanifanya kuwa mtumishi wako. Ninaombea ndugu Amani Kabemba katika jina la Yesu. Kuanzia leo nguvu ya utumishi ifuatane naye katika jina la Yesu. Milango na madirisha ya mbingu yawe wazi kwa ajili yake. Kila atakapokuita Baba msikie. Maisha yake yabadilike kuanzia leo, awe mtu mpya, waone mkono wako juu yao katika jina la Yesu. Kila maneno ambayo yatatoka ndani ya kinywa yake Baba yapate kibali machoni pako katika jina la Yesu. Kila atakayesikia Baba, ninafungua masikio ya kiroho katika jina la Yesu. Kuanzia leo, l'esprit prophétique na tumeifanya kwa ajili yako Baba. Kuanzia leo Baba, tembea pamoja naye vile ulivyotembea nami. Simama pamoja naye vile ulivyosimama nami. Utukufu wako uwe juu yake katika jina la Yesu.
La Yesu.
Katika jina la Yesu.
Eh, Bwana.
Yadhihirike juu yake.
Jina la Yesu.
Yafuatane na maisha.
Ya.
Kila atakayemsogelea Baba, naye pia aonje kwa hii mafuta ya mwezi wa 10 2021 na saa ngapi? Na 15h25. Umekubalika kuwa mchungaji katika jina la Yesu. Nimetangaza leo ya kwamba Amani Kabemba kwa teule amekuwa mchungaji wa kanisa la El Shaddai.